Klabu ya Dar es Salaam Young Africans imekamilisha usajili wa winga ambaye alikuwa anachezea AS Vita ambaye kwa jina anaitwa Jonathan Kapela Ikangalombo, ambaye pia alikuwa ni mchezaji tegemeo kwa klabu ya AS Vita. Amemalizana na klabu ya Yanga kwa kuwa mchezaji wake, na huu usajili utakuwa ni usajili wa pili kwa hili dirisha dogo la usajili mara baada ya kumsajili Israel Patrick Mwenda, na raundi hii tena wamemsajili Ikangalombo ambaye anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho cha Yanga. Mimi naamini huu usajili ni usajili ambao unalenga maono ya kocha mkuu Sead Ramovic, kwa sababu ye ukiangalia mifumo yake inategemea sana cross, inategemea sana mawinga ambaye wana ubunifu, ambao wana ubunifu. So hata yeye huyu unajua yeye ndo amemsite na ameweza kumtaka, so ameshamalizana na Yanga na ataungana na kikosi hicho muda wote. Hata pia ukisikiliza maongezi ya msemaji na afisa habari wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe, pia amezungumzia swala hilo la usajili, ambapo wote tunajua dirisha la usajili linafungwa siku ya leo majira ya saa 6 za usiku. Sasa naye alipoulizwa swali kwamba vipi usajili inakuwaje, alafu pia Yanga inaonekana ina deni FIFA, so usajili manake hawezi kufanya, lakini majibu yake alikuwa ni kwamba mpaka sasa hivi Yanga haina deni lolote FIFA, wameshakamilisha kila kitu, lakini pia hili dirisha haliwezi kupita kinyonge. Kwa hiyo mashabiki wa klabu ya Yanga wajiandae kwa furaha, kwa sababu hili dirisha haliwezi likapita kinyonge. Watasajili na wapo tayari, wameshasajili wachezaji ambao walikuwa wanawahitaji, so akiwemo hata huyo Jonathan Kapela ambaye pia atakuwa ni miongoni mwa wale waliosajiliwa, na na uhakika atatangazwa muda wowote kuanzia sasa hivi, huyu mchezaji mpya wa Yanga. But bad luck ni kwamba mchezaji huyu au winga huyu mpya wa klabu ya Yanga hatatumika kwenye michuano ya CAF Champions League msimu huu, badala yake atatumika kwenye ligi pekee. Hii ni mara baada ya kuitumikia AS Vita Club hatua za awali. Wote tunajua AS Vita walitolewa mwanzoni kule, walikuwa hatua za awali na yeye alikuwa ni miongoni mwa waliotumika. So kwenye michuano hii ya CAF Champions League raundi hii hatatumika, bali atakuwa anatumika kwenye ligi tu, ambapo yeye ndo atakuwa msaada wa timu hiyo ya Yanga. Kwa mind your business au mind you kwamba huyu ni mchezaji ambaye naamini Yanga wamemsajili ili aje aongeze kasi, lakini kubwa ni kwamba hata kuwepo kwa sababu wamesajili miaka miwili. Kwa tutegemee kumuona baadaye huko kama Yanga, na kama Yanga wataendelea kupita, watapita kwenda hatua ya robo finali na kuingia nusu, manake yeye ataanza kutumika sasa, kwa sababu atakuwa ameshakamilisha taratibu zote, so ataendelea kutumika. Na Yanga raundi hii inaonekana wameanza kusajili kwa kuangalia ni nini ambacho wanakitaja, wasajili sajili tu kwamba wajaze wachezaji. Ukiangalia wamemsajili huyu winga, na huyu winga anakuja kuongeza nafasi, ambapo yeye ni winga ambaye ananiveza tayari, anaweza akacheza kushoto lakini pia kulia. Na ukiangalia pale Yanga kuna mawinga kadhaa. Kuna Pacome Zouzoua ambaye anatumika kama winga wa kulia, japo pia anaweza akatumika kama kiungo. So huyu pia ni versatile, lakini pia kuna Max Nzengeli pia naye huyu ni winga pase kwa alikotoka, lakini pia naye anaweza akatumika kama kiungo mshambuliaji. So Yanga watakuwa wanaongeza idadi ya wachezaji ambao ni versatile, wanaweza kuwatumia kwa namna yoyote ile. So ukiangalia pia quality za wachezaji ambao wanao zinaonyesha ni jinsi gani ambavyo Yanga wanaonekana wamejipanga kwa michuano yote ya ndani na nje ya Tanzania. So issue au habari iliyopo sasa hivi ni huyu winga mpya wa klabu ya Yanga Jonathan Kapela Ikala Mbombo, Ikangalombo. Yes, Ikangalombo. Tutataja tu majina ya Kikongo. Ni Mkongo mwingine ambaye anakuja kuongezeka kwenye klabu ya Yanga.